Tunataka kuona misingi yetu ya maji ya mvua, mvua ikinyesha tu maji yawe yameshaondoka.
Ni azma ya muda mrefu ambayo inaonekana kuanza kufikiwa na Baraza la Manispaa Mjini baada ya kukabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo upungufu wa vitenda kazi, hali iliyokuwa ikipelekea kushindwa kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Kwa upande wa ufanisi, licha ya mji wa Zanzibar kwa sasa kujulikana kuwa jiji. Na hapa mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Mjini Saidi Juma Ahmada, baada ya kutia saini mkataba huo, ameeleza hali halisi pamoja na sababu ya kuingia mkataba wa kampuni hiyo.
Manispaa ya Mjini inazalisha tani 280. Nasema kwamba wastani wa taka 280 huzalishwa kila siku ndani ya manispaa Mjini, na uwezo wa baraza la manispaa kwa sasa ni kuondoa taka na kupeleka Kibele ni wastani wa tani 140 hadi 150 kwa siku, ikiwa ni sawa na asilimia 50 hadi asilimia 53.6 ya taka zote ambazo zinazozalishwa.
Amesema pamoja na changamoto hizo, jamii inapaswa kutoa mashirikiano ikiwemo ulipaji wa taka zao ili kuongeza ufanisi wa kazi za baraza hilo.
Katika utaratibu ambao upo wa kulipa ada za usafi, service charges, kuna masuala mazima ya malipo ya commercial customers na domestic customer. Ni wazi kwa sasa hivi manispaa zetu swala la wafanya biashara kulipa hakuna changamoto kubwa, wengi wanalipa, lakini mwamko wa wananchi kulipa katika nyumba zao, tunaita domestic customers, kwamba hili lilikuwa halipo, jambo ambalo hivi sasa hivi mwelekeo wetu kupitia kampuni hii, wananchi watatakiwa wachangie huduma za usafi ili mji wetu kuweza kuimarika.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Green Waste Pro Limited, Deusdedit Gerard Rutazaa, amesema kampuni ya Waste Pro iliyoanzishwa mwaka 2011 imezipokea changamoto zilizokuwa zikilikabili baraza hilo na kwamba ziko ndani ya uwezo wao kuzifanyia kazi.
Kwa heshima ambayo umetupa, tumepewa heshima na nchi vile vile, sisi ndio tunahudumia jiji la Dodoma. Ndio mkandarasi kupita Dodoma, viongozi wakija kukuta mji safi kwenye uapishaji, mji safi ilikuwa ni kazi kwetu ambayo tunafanya kazi usiku na mchana. Lakini vile vile tunahudumia kazi ya namna hii katika jiji la Mwanza, katika manispaa ya Ilemela pamoja na Nyamagana. Na sasa tuko Zanzibar. Uzoefu wetu wa sehemu zote hizi tunataka tuutumie ili hapa pawe bora kuliko kule ambako tulianza hatuna uzoefu kama huo.
Naye katibu tawala wa wilaya Mjini Juma Hamad amesisitiza kwamba katika kipindi hichi cha awamu ya 8 ni neema tupu, hivyo akaitaka kampuni hiyo kufanya kazi kwa vitendo.
Niseme kidogo tu kwamba mliotangulia mmeshasema, lakini hayo yote ni maneno. Sisi tunachotaka kuona ule uhalisia, hicho ndo ninachotaka kusisitiza. Na serikali kuu, sisi wenyewe manispaa ya mjini pamoja na wananchi nje wanataka kuona mabadiliko. Sasa nilikushaweka pointi hapa kwamba kadiri mtakavyofanya vizuri nyinyi, sisi ni kama pilot kwetu Zanzibar. Inawezekana kama ulivyosema ikawa Zanzibar nzima mnatoa ile huduma, lakini kawaida ya binadamu siku zote anapenda kitu kizuri kuliko kibaya. Sasa nikuombeni sana mufanye hivyo ili lile lengo letu litimie, lakini na lenu kama taasisi ya kibiashara nalo litimie. Lakini
Awali baraza hilo lilijiwekea malengo kwamba ifikapo mwaka 2022 hadi 2023 kwamba liwe na uwezo wa kuondoa taka kwa asilimia 70 hadi 75. Nafdat Makdi, ZCTV Habari.